Right guys, it's coronavirus COVID-19, ugonjwa hatari sana sasa hivi duniani. Actually huu ugonjwa umesababisha vifo vya watu wengi sana duniani. Zaidi ya watu 11,000 wamekufa sasa hivi, ikiongozwa na Italia na China, Marekani pia wakifuatia. Huu ugonjwa ni hatari sana guys, umeshika chart sasa hivi duniani nzima, ndio umeshika chart sasa hivi, the worldwide pandemic coronavirus. Sasa ugonjwa umeanza kuua wanaume sana kuliko wanawake. Kwa mujibu wa takwimu ambazo zimepatikana huko China na Marekani, wanaume wamekufa sana. Sasa kwa nini? Why? Kwa nini men always tunakuwa victim wa situation kama hizi? Mortality rate kwa nini always inakuwa kubwa kwa sisi wanaume? Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani wanaume wanauliwa sana na ugonjwa? Kwa nini? Kuna huyu Dr. Mehmet Oz, huyu ni mtaalamu wa upasuaji wa moyo, amezungumzia sana hili swala kwenye National Fox Television ya Marekani. Amezungumza sana hili mbele kabisa ya White House, wameongelea hili swala. Unajua coronavirus inaua sana wanaume. Hii imeshtusha sana sababu tunajua kwamba wanaume ndio wafanyakazi wa nchi, wa sehemu yote ni wanaume ndio wanaongoza kufanya kazi. Kwa hiyo kama wanaume wengi wanakufa, lazima tujiulize maswali mengi sana, kwa nini? Unajua? Na of course hawajafanya utafiti, lakini yani wana nini hypothesis, yani wanasadikika, wanakisia, wanasema kwamba unaona, hamna ushahidi kabisa wa kisayansi, lakini yani wanafikiria kwamba huenda wanaume wanakufa sana kwa coronavirus kwa sababu wanaume wanajihusisha na tabia hatarishi. Unajua, ukiangalia hata hapa takwimu inaonyesha kwamba yani wanaume ndio ambao wanakufa sana. Takwimu za China na Italy na Marekani, wanaume wanakufa sana sababu gani? Kwa sababu wanaume waga wanaathirika sana magonjwa ya moyo. Wanaume wengi sana wanaathirika magonjwa ya moyo. Pia wanaume wengi sana wanaathirika magonjwa ya mapafu. Wanaume wengi sana wanavuta sigara. Takwimu zinaonyesha nchi mbalimbali wanaume ndio wanaongoza kupata magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, kwa sababu wanaume wanavuta sigara, wanaongoza kunywa pombe, kuvuta sigara, unaona, kufanya zile tabia hatarishi. Wanaume ndio ambao wanaongoza. Wanaume wengi sana wanavuta sigara, yani hiyo ni undisputed fact. Unajua, kuna nchi ambayo wanakataza kabisa wanawake kuvuta sigara. Nchi kama China, yani ni immoral kabisa, ni kinyume cha maadili mwanamke kuvuta sigara, unaona. Na wanawake kuugua haya magonjwa ya moyo yani ni very rare, yani ni hadimu sana. Unajua hadimu sana. Hizi kesi ni kwa wanawake ni chache sana kuliko kwa wanaume. Ndio kama nilivyosema, nchi kama China, yani wanawake kuvuta sigara ni au kunywa pombe, yani ni kinyume na maadili kabisa. Na nchi nyingi sasa hata Afrika huko, yani mwanamke kufanya hizi tabia hizi ni very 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 rare. Kwa hiyo sasa hivi Marekani ndo inapambana na hili swala. Umecheki? Italy ndo kabisa sasa hivi ndo wanakumbana na hili janga. Kwa hiyo jamani guys, wanaume pote mlipo, mjitahidi kuepukana na hizi tabia hatarishi. Pia kuna huyu hapa Dr. Sabra Keila, huyu ni mtaalamu wa molecular and cellular medicine. Amesema kwamba immunity ya wanawake ni kubwa sana kuliko wanaume. Na amesema kwamba kuwa mwanaume tu tayari ni risk factor kubwa sana ya kupata coronavirus. Sawa sawa tunakuwa mzee, yani kwa mwanaume, yani kwa upande wa risk factor. Kwa hiyo guys, tuzidi kuombea wanasayansi wetu huko, wanachofanya wafanikiwe. Na sasa hivi wako mbioni kugundua cure, na washaanza kufanya majaribio kutesti chanjo, watafanikiwa tu. Hala.